Yes, bwana, it is another beautiful day hapa. Yaani tarehe 14 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2019, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya kiunga chetu bora kabisa kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba tunakuletea zile update stories zote ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, iwe ndo unaitizama kwa mara ya kwanza kabisa alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then natokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unaishi na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali punde ambapo yanakuwa yanajitokeza. Pointi ya msingi, waambie bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza kabisa. Ukifanya hivyo sasa, yani all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. Yes, one more time, 14 ya mwezi wa 5 2019 hii hapa. Yani ni Jumanne fulani vinaweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam tunafahamu kabisa hali ya hewa ya Dar es Salaam right now inaruhusu kabisa mtu kukaa na koti masaa 24 kutokana na mvua ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha. Lakini kwa update ambayo nimepewa kwamba mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake. By the way, kuna taarifa ambazo tumezipata sio nzuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, kuna baadhi ya watu wawili wamefariki kutokana na hizi mvua ambazo zimekuwa zikinyesha. Kama ni miongoni kati ya mtu ambaye umebahatika kuona baadhi ya clip ambazo zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii, by the way, utakuwa umekutana na moja kati ya picha ambazo zinaonyesha baadhi ya maeneo ya mji wa Dar es Salaam, so maji yamefurika kabisa. Kuna baadhi ya maeneo maji ni mengi sana. Yes, bana, hebu tuachane na hilo alafu tudili na kitu ambacho nimekusogezea kwa siku ya leo. Right? Yes, leo niko na story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Bongo Tanzania, namzungumzia Harmonize Hamo Mapenzi all the way kutokea Mtwara, miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kunako game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia Harmonize, ukimtaja Harmonize ni miongoni kati ya msanii ambaye anaunda lebo ya WCB Wasafi Classic Baby, right? Ni miongoni pia msanii ambaye anafanya poa sana kunako lebo hiyo, unajua yes, na vitu kama hizo. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa na ni mfuatiliaji mzuri, moja kati ya kitu ambacho aliwahi kukizungumza bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz alisema kwamba kati ya wasanii ambao anawasimamia katika lebo hiyo, msanii Harmonize ni miongoni kati ya msanii ambaye ana pesa mingi kushinda hao wengine ambao pia anawasimamia Diamond Platnumz. Yes, niko na story naye kuhusiana na nini? Harmonize leo bana, kupitia page yake ya Instagram ameposti maproducer, right? Maproducer wakali, unajua? Yes, lakini pia ukiachilia tu kuposti maproducer wakali wa Bongo and then ameposti na wasanii wakali wa Bongo, yani wasanii wakali wa muziki wa Bongo Flava, unajua zile. Yes, nikasema wacha nikusogezee kile kitu ambacho amekifanya Harmonize kupitia page yake ya Instagram. Swazi nitakusomea moja moja, then tutapitia na komenti mbili za wadau wananzengo, kitu gani ambacho wao wamekomenti, yani moja baada ya nyingine. Right, tuanze na picha ya kwanza kabisa ambayo Harmonize aliposti kupitia page yake ya Instagram, right? Yes, bwana, sasa kwa upande wa Harmonize kupitia page yake ya Instagram ambapo alianza kwa kuposti picha ya producer Majani and then akasindikiza na neno ambalo lilisomeka respect and then akaweka hashtag nikiwa na maana ya kwamba akamtagi Majani mwenyewe. Lakini pia kwa upande wa Majani akaona sio kesi kwa kitu ambacho amekifanya mwanetu, akaja kumbless kwa kuweka emoji ya mkono ambao kiashiria tano and then akaweka na neno ambalo lilisomeka pamoja and then akaweka nukta, akaendelea akaandika keep up the good work worldwide, alafu akaweka na emoji ya dunia hiyo, right? And then akaendelea akaandika and make Tanzania loud, right? Venye kitu ambacho amekifanya Majani kwa kila ambacho alikifanya Harmonize kwa kumposti mtu mzima producer Majani, right? Na Majani akaona sio kesi, akaja kumbless kwa kile kitu ambacho amekifanya. Yes, lakini pia ukiachana na komenti ya Majani mwenyewe, lakini pia nimekutana na komenti ya mtu mmoja ambaye anajiita official_oxygen, ambapo alikuja komenti kwa kuandika.
Andika moyo wa mtu kwa kweli uongopi, unajua zile. Yes, asante legendary, akamtagi Majani and then akaandika kwa kumbless Makonde, mbishi zaidi ya baba, and then akamtagi Harmonize. Right, nimesema napitia komenti mbili mbili kwa kila kitu ambacho amekiposti Harmonize. Yes bana, kwa upande wa Harmonize katika posti yake ya pili alimpost legendary wa muziki wa Bongo Flava katika upande wa wanawake, namzungumzia Lady Jaydee, ambapo pia alisindikiza na neno ambalo lilisomeka respect and then akamtagi Lady Jaydee mwenyewe. Lakini pia kwa upande wa Lady Jaydee akaona sio kesi, akaja kumbless kwa kile kitu ambacho amekifanya Harmonize. Ewa, this is great blessing baby bro, more life to you. Akamaliza kiivo Lady Jaydee kwa kile kitu ambacho alikifanya Harmonize kwa kumpost. Right, lakini pia nikasema wacha nipitie na komenti nyingine ya Mwananzengo. Mwananzengo ambaye anafahamika kwa jina la Coin Vibe, ambapo alikuja comment kwa kuandika hivi, hivyo ndivyo watu huishi na watu, heshima kwa kila anayestahili heshima. Right, sasa akamaliza kiivo. Hiyo ni posti ya pili. Yes bana, lakini pia kwa upande wa Harmonize akaja akampost mtu mzima Master J. Right, Master J tunamfahamu kwa uzuri kabisa, miongoni kati ya waasisi wa muziki wa Bongo Flava, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa way back, yes, unajua Master J kuna moja kati ya shindano ambalo huwa analiendesha ama kulisimamia akiwa kama ni jaji, na nakumbuka miaka hiyo ya nyuma Harmonize ni miongoni kati ya msanii ambaye aliwahi kushiriki. So as baada ya kushiriki, nakumbuka pale ambapo ameenda kuimba Harmonize, the way ambapo Master J alivyomjaji kwa kile kitu ambacho alikuwa anakiimba ni kama kumkatisha tamaa kabisa kwamba hajui, na nakumbuka kitu ambacho alimwambia kwamba wewe nimekusikia nje ukiwa unaimba, lakini hata humu ndani umeingia umeimba, lakini hakuna kitu ambacho amekiimba. Kuna nyimbo moja ambayo Harmonize alikuwa anaimba, ni nyimbo ile ya Malaika. So as the way ambavyo alikuwa anaimba ile Malaika, yeye alikuwa anaitamka Maraika. So kwa upande wa Master J akamwambia wewe hujui kuimba, unajua yes, na vitu kama hizo. So Harmonize kupitia page yake ya Instagram amemposti mtu mzima Master J and then akaandika neno ambalo lilisomeka respect and then akamtagi Master J mwenyewe. Yes, nikasema acha nipitie comment mbili za wananzengo. Anaitwa Shabani, aha, ambapo alikuja comment kwa kuandika bila Master J mpaka leo ungekuwa unaniuzia maji pale Ubungo Kandoro, alafu akaweka na emoji za kucheka cheka. Ai, lakini pia mwanetu mwingine pia anaitwa Shomshar, ambapo alikuja comment kwa kuandika aliyekudharau leo kesho anakuheshimu. Maisha ndivyo yalivyo. Konde Boy akamaliza kihivyo. Yes. Yes bana, kwa upande wa Harmonize post nyingine amemposti Dully Sykes, Prince Dully Sykes, Mr. Misifu, and then akasindikiza na neno ambalo lilisomeka respect and then akamtagi mtu mzima Dully Sykes. Sasa mimi nikasema wacha nipitie baadhi ya komenti za wananzengo. Right, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, Dully Sykes ni miongoni kati ya mtu ambaye ama kati ya msanii ambaye ameshatengeneza hit na Harmonize. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa, utakuwa unaamini kile kitu ambacho nakizungumza. Nakumbuka Inde. Yes, ni ngoma ambayo pia alifanya na Harmonize, lakini pia kuna ngoma nyingine ambayo pia alifanya nao vibao kadha wa kadha tu ambavyo alishawahi kufanya wote. Unajua zile, yes, moja kati ya ngoma ambazo pia zinafanya vizuri sokoni, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. So wananzengo venye ambavyo wamekomenti, yes, anaitwa Draco Swags ambapo alikuja comment kwa kuandika huna budi kuwashukuru kaka, hakika umepiga hatua, hongera, kamaliza kihivyo. Right, lakini pia anaitwa Maximilian Samuel ambapo alikuja comment kwa kuandika that is good, me in my side I respect in much, akamaliza kihivyo. Right. Yes bana, kwa upande wa Harmonize hakuishia hapo, akaendelea. Yes, akamposti Q Chief Q Chila, right, miongoni kati ya wasanii ambao anaweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine legendary muziki wa Bongo Flava, right. So kwa upande wa Harmonize amempost and then akasindikiza na neno ambalo lilisomeka respect and then akamtagi mtu mzima Q Chila, right. So nimepitia comment za wananzengo kama kawaida. Yes bana, anaitwa Salim ambapo alikuja comment kwa kuandika brother kabisa.
Yes, lakini pia mtu mwingine anajiita I am Akaram Blaze ambapo alikuja comment kwa kuandika legendary, right? Lakini pia comment nyingine ambayo nimekutana nayo ni comment ya Johnson_TZ ambapo alicomment kwa kuandika mposti na King Kiba, acha ubaguzi. Najaribu kuwaza tu. Yes, ni comment ambayo nimekutana nayo. Yes bana, kwa upande wa post nyingine ambayo ameposti Harmonize, amemposti Sugu. Unajua zile, yes, Sugu ni legendary wa muziki wa Bongo Flava. Naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Lakini wewe unamzungumzia Sugu ni mbunge ni mbunge wa Mbeya, right? Yes, ni miongoni kati ya malejendari wa muziki wa Bongo Flava. So Konde Boy ametumia page yake ya Instagram kumpost and then akasindikiza na neno ambalo lilisomeka respect and then akamtagi Sugu mwenyewe. So zinapitia comment za wananzengo kama kawaida. Yes, comment ya kwanza kabisa anaitwa Rama Kapesa ambapo alikomenti kwa kuandika Konde Alikiba mbona simuoni? Yes bana, anaitwa nani huyu? Anaitwa Yemahal ambapo alikuja comment kwa kuandika good person. Yes, akamaliza kihivyo. Lakini pia kuna mwamba mmoja anaitwa Simba Car underscore fixed ambapo alikuja comment kwa kuandika yeah, Sugu Sugu, akamaliza kihivyo. Yes. Yes bana, kwa upande wa Harmonize pia akaja akamposti mheshimiwa, anamzungumzia Professor J. Lwana anamzungumzia Professor J ni mbunge, unajua, yes, mbunge wa Mikumi ambaye anaongoza binadamu na wanyama, right? Ukimzungumzia Professor J ni miongoni kati ya malejendari wa muziki wa Bongo Flava. Yani huyu ndo msanii ambaye alianza ama aliweza kuwashawishi wazazi ama baadhi ya wazazi wakaamini kwamba muziki sio uhuni, unajua, yes, kutokana na ile desturi ya kipindi cha nyuma iliyokuwepo kwamba mtoto yote akionekana anaimba imba muziki inaonekana kwamba anafanya uhuni, unajua zile, yes. Kwa upande wa Professor J alikuja kuibadilisha kabisa hiyo taswira. So Harmonize kupitia page yake ya Instagram pia amemposti umwamba, lakini pia kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Professor J alishawahi kutengeneza hit na Harmonize na ni ngoma ambayo pia inafanya vizuri kabisa. Right, so nimepitia comment za wananzengo kama kawaida. Yes bana, anaitwa nani huyu? Anaitwa Simoni ni Jonasam ambapo alikuja comment kwa kuandika kichwa endelea kuwakilisha nchi uko juu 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 kama Pierre akamaliza kihivyo, right. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye anajiita nani huyu? Oi, anaitwa Simon ambapo alikuja comment kwa kuandika wakikusogelea tu wewe wacha. Yes, anakuja comment kwa kuandika hivi, wakikusogelea tu wewe wachome na miba. Yes, anakuja comment kwa kuandika hivi, wakikusogelea tu wewe wachome na miba, akamaliza kihivyo, right? Yes bana, kwa upande wa Harmonize hajajivunga. Yes, amemposti legendary wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Mr Nice, right, ambao pia alisindikiza neno ambalo lilisomeka respect and then akamtagi mtu mzima Mr Nice. Yes, unajua ukimzungumzia Mr Nice do since way back ni msanii ambaye kiukweli I take over sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Lakini pia ukimzungumzia Mr Nice alishawahi kufanya ngoma na Harmonize, right? Kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa utakuwa unalifahamu hilo. Yes, nimepitia komenti za wananzengo. Yes, wa kwanza kabisa anaitwa Nick underscore Naima underscore JR alikomenti kwa kuandika ukimposti Dudubaya nafuta akaunti yangu ya Insta, akamaliza kihivyo. Yes bana, anaitwa nani? Anaitwa Ruga underscore a photograph ambapo alikuja komenti kwa kuandika mzee wa Kidali Po. Yes, kipindi hicho yani vipa imama bila ya Mr Nice hamna mziki. Yani bado Juma Nature TMK wanaume akaweka na emoji za moto moto. Yes, akamaliza kihivyo. Bonus comment hapa anaitwa Sweetie underscore Maria ambapo alikuja comment kwa kuandika tutaelewa tu mwishoni, akaweka emoji za kucheka cheka. Yes. Yes bwana, Harmonize akaendelea akaja akamposti mwanadada mwanamuziki legendary wa muziki wa Bongo Flava Kiuno Nyigu, namzungumzia YC ambao pia alikuja kuposti picha yake and then akasindikiza neno ambalo lilisomeka respect and then akamtagi Rais Tanzania, right? Yes, YC ni miongoni kati ya malejendari wa muziki wa Bongo Flava. Yes, by the way alijizolea umaarufu kupitia uimbaji yake, lakini pia kupitia kiuno chake. Unajua zile, yes, ambapo since way back alikuwa anasemaga dada bana kiuno chake ni kama hakina mifupa, right? The way ambapo alikuwa anaweza kuzinyonga nyonga venye ambapo inawezekana. Yes. Wanao Yupo na anajaribu kurudi kwenye game la muziki wa Bongo Flava hivyo hivyo, kwa sababu game ya muziki sasa hii imekuwa ngumu sana, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, lakini pia ni legendary wa muziki wa Bongo Flava. Yes, nimepitia komenti za baadhi tu ya wadau. Yes, wa kwanza kabisa anaitwa Mane_Zinzira ambapo alikuja komenti kwa kuandika huyu dada namuelewa sana, roga roga mami, akaweka na emoji za moto moto. Yes, anaitwa Tyson_250 ambapo alikuja komenti kwa kuandika she looks same type of Y, akamaliza kiva. Lakini pia anaitwa Destopanamba ambapo kuja komenti kwa kuandika amefanya nini, akaweka emoji za kucheka cheka. Yes. Yes bana, kwa upande wa Harmonize ya kuishia hapo. Yes, akaja akampost TID mnyama. Yes, TID ukimzungumzia ni miongoni kati ya wasanii ambao kwa namna moja ama kwa namna nyingine wameweza kusukuma muziki wa Bongo Flava mpaka ambapo unauona right now. TID ni legendary wa muziki wa Bongo Flava. So as Harmonize kupitia page yake ya Instagram naye pia amempost and then akasindikiza na neno ambalo lilisomeka respect and then akamtag mtu mzima TID. Lakini nikasema sio kesi, acha nipitie baadhi ya komenti za wananzengo. Kwanza kabisa ambaye nikutana naye anaitwa Shomi_Dolphin ambapo alikuja comment kwa kuandika vipi unawaposti wote ili ikitokea la kutokea uje useme ulikuwa unawa appreciate toka kitambo. Najaribu kuwaza tu kile ambacho amekikomenti. Anyway, ni komenti za mwananzengo mmoja huyo. Lakini pia nimekutana na komenti nyingine ambapo anaitwa Shija Twist alikuja kuweka emoji za kuchekacheka and then akaandika neno ambalo lisomeka kuna nini leo, akamaliza kihivyo. Yes, lakini pia bonus comment inaitwa cowboy_d_bill alikomenti kwa kuandika nakubali. Yes bana, hizo ni baadhi tu ya komenti kwa kila ambacho amekiposti Harmonize kupitia page yake ya Instagram pale ambapo aliposti picha ya mnyama TID top in Dar es Salaam TID, right? Yes bana, kwa upande wa Harmonize hajajivunga sana. Yes, akaja akamposti mtu mzima Babylon Bees, namzungumzia Mr Blue. Mr Blue ni miongoni kati ya wasanii ambao since way back tumeanza kuwafahamu kitambo sana. Ni legendary muziki wa Bongo Flava, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Ni msanii ambaye anaendana na season, yani ikija mwaka huu naye pia unamuona Mr Blue. Hajawahi kukata tamaa. Mr Blue anaamsha, akipanda jukwani, kiukweli unaweza kusema kwamba ni msanii ambaye let's say labda ni wajuzi ama wajana, lakini huyu ni legendary, yani anaendana na season venye ambavyo inataka. Yes, Harmonize kupitia page yake ya Instagram naye pia amempost. Lakini pia wiki kadhaa nyuma hivi zimepita, tuliona picha ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinamuonesha sasa Harmonize akiwa na Mr Blue kwamba kuna kitu kipya kinapikwa kati ya Harmonize pamoja na Mr Blue Babylon Bees by White. So tusubirie ngoma mpya ya Harmonize pamoja na Mr Blue, unajua yes, unajua. So lakini pia nimesema wacha nipitie komenti za wananzengo. Wa kwanza kabisa anaitwa nani huyu? Anaitwa Nash Boss Lady. Alikuja komenti kwa kuandika kwani kuna nini jamani? Kama anauliza hivi kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu sio kawaida. Anyway, lakini pia anaitwa Farila ambapo alikuja komenti kwa kuandika bwaga chombo kwa hewa. Tunasubiria tu Harmonize pamoja na Mr Blue Babylon Bees, akawatagia watu wawili, right? Yes, hizo ni baadhi tu ya komenti ambazo nimekumbana nazo pale ambapo Harmonize aliposti picha ya Mr Blue Babylon Bees akiappreciate mchango wake kunako game ya muziki wa Bongo Flava, right? Yes, bwana Harmonize. Sasa picha ya mwisho kabisa kuiposti ni picha ya msanii Juma Nature, ambapo pia aliposti then akasindikiza na neno ambalo lilisomeka respect and then akamtag mtu mzima Juma Nature. Juma Nature since way back ni msanii ambaye ameweza kusukuma muziki wa Bongo Flava mpaka ambapo unauona saa hii, kwa sababu since way back Juma Nature ni miongoni kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kunako game ya muziki wa Bongo Flava, yanazungumzia kwa zamani. Unajua sasa hivi muziki umekuwa so uimbaji wa zamani na uimbaji wa sasa hivi kidogo umekuwa na utofauti. So as Juma Nature anabaki kuwa legendary wa muziki wa Bongo Flava, japo anajaribu kurudi katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini anavyorudi na the way kipindi cha nyuma alivyokuwa anaimba ni vitu viwili tofauti. Unaona muziki wa Bongo Flava umebadilika, unajua zile. Yes, anabaki kuwa legendary wa muziki wa Bongo Flava kwa namna moja ama kwa namna nyingine. So as Harmonize naye pia ametumia page yake ya Instagram kumpost na kuappreciate kwa kile kitu ambacho alikifanya kunako game ya muziki wa Bongo Flava. Nikasema sio case, nimepitia baadhi ya komenti za wananzengo. Komenti ya kwanza kabisa anaitwa Fau_hot_bake ambapo alikuja comment kwa kuandika hamo mbona Alikiba Mweka alafu akaweka na emoji za kucheka cheka. Yes, lakini pia anaitwa Yasir Vibes ambapo alikuja kumtag Harmonize akacomment kwa kuandika hivi ngwea vipi, akamaliza kiivo. Lakini pia anaitwa Bongo ambapo alikuja comment kwa kuandika bado Alikiba. Yaani comment mingi zimekuwa zikilalamika na zikiweka doubt ya kwamba why Alikiba hayupo katika list ambazo Harmonize amekuwa akiziweka kupitia page yake ya Instagram. Yes, hizo ni picha ambazo Harmonize amezipost, picha za wasanii pamoja na maproducer. Naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Huenda list bado inaendelea. Kikubwa ni kuendelea kwa karibu kabisa na channel yako ipe. Chochote kitu ambacho kitakuwa kina happen kwenye page ya Instagram ya Harmonize, tutakuwa tunakusogezea ndani ya tinga lako la kijanja kabisa hili hapa. Yes bwana, mimi nikuache mpaka wakati mwingine. Next time, bye bye.